Tupige makofi. Lydia.
Angalia hiyo.
Asante sana. Mama Sherry, the plan was to have only like two latrines, but the women said no, we need something better. With the same budget.
This is a bathing room, Jeff.
A bathing room.
Yeah. They got it for the basic budget.
They have a sink. Yeah.
Yeah. When we clear out some people, you'll get some good shots here.
Very nice, very nice, yeah.
Twendeni kidogo ili yule anayetaka tupige picha. This is for shower.
Yeah. Mm-hmm.
Here, go stand in there and pretend you're putting a water over your head. Okay.
It's for shower.
Ah.
Mmenunua mpira wa kujaza maji.
Very nice.
Kuombaomba.
Msingaji.
Tutafanya mpango tuletewe mpira.
And here is a toilet. Yeah, very nice. And a sink. And that's water. Ah. Nzuri sana.
Sasa watu hawa cheki.
Hilo pia mnalisema. Ili maji yawe hapo.
Tusihangaike.
They need pipe to connect tea. After tea, they lay a pipe to have their stand here. Eh? Mnawashukuru kwanza, mnawashukuru na kama mna nini cha kuongeza.
Sasa Sisi tunashukuru sana kwa ajili wa rafiki. Sisi tunasema sasa hivi wazee wa Nadaruru.
Yeah, they They thanks a lot on behalf of the community of Nadaruru, and they appreciate that now you are among the Nadaruru communities.
Ni sehemu moja ya Nadaruru. Na tunashukuru sana kwa sababu ilikuwa hatuna hii, ni kwa ajili ya ile mchango yao kuendelea mpaka sasa hivi, na sisi tumepata choo safi ya kisasa.
They thank because they don't even imagine to have a good, a new, a modern toilet like this. So they appreciate and they give thanks.
Kwa hiyo tunasema asanteni sana na tunasema karibuni tena, kwa sababu bado tunashika kwa mikono yote, na tunasema asante kwa sababu tumeshaona imani yenu iko juu juu sana.
Yeah, they say it is Not mentionable the thank you they give to you. And they now believe that your faith on them is imaginable. It's very big, huge.
Na tunashukuru, tunasema Mungu awabariki nyinyi tena, akupe hiyo imani ya miaka nenda rudi, kwa sababu na sisi tuko pamoja na nyinyi, na si kama mimi na Maria. Tunashukuru kwa sababu kuna mzigo ambayo tumepewa sisi.
And also they pray God, they pray to God that God may and continue giving you strength. But also they had an task given to them, Chief and Mama Maria.
Na sehemu zote iliyoagiza sisi tumetekeleza, ni ngumu lakini tumejikaza kwa ajili Dokta na Mheshimiwa Chief kupata maagizo kwamba tunataka utembelee sehemu 5. Na tumejaribu kutembelea yote.
It was hard. It was hard, but they managed to reach all places you planning for. And it was 5 sites visited, and they managed to meet a group of Maasai colleagues and it taught them.
Yeah. Very good.
Lakini kuna changamoto kubwa tumekutana naye.
But they had challenges.
Mm-hmm.
Na tunasema baada ya kufika tunatoa kama maoni au ushauri kama itawezekana, kwa sababu wale watu kuna wengine yuko mbali sana na kliniki sana.
And these challenges, after hearing from the community they visited, they were thinking of when you come to share with you these challenges, because other communities are still living away from the clinics.
Okay.
Na swala hili ilikuwa ni ngumu kwa sababu siku hizi watu wameshakuwa watapeli. Baada ya watu kuona si akasema ni kuna shirika moja linachinja watu. Sasa baada ya kuonekana mimi na Maria, watu wakasema kama Isaya umetuma kwa ajili ya kuchinja watu na Maria, wacha tufe naye. Ndio kasikiliza si ile swala la kitaji tumeweka ziada ya mpango ya uzazi, ndio watu wasikilize kwa makini, ndio tumebandika hiyo swala, ndio watu wakasikiliza kwa vizuri na akapokea kwa vizuri.
Yeah, the people had a negative perceptions, and it was hard to be implemented by anybody else.
Mm-hmm.
But because these Maasai colleagues, they said, if you come to destroy us, we are ready because you are also our colleague.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So they sat and listened to them.
Mm-hmm.
And it's not easy to start direct to the human genital mutilation because it's hard.
Yes.
But what they did is to start with safe motherhood.
Yeah. Oh, good.
And then from there, they build it and drop in
Very good.
women mutilation.
Sasa na wale akasema kwa sababu tumeamini nyinyi na tunataka ile ofisi yenu iliyotuma nyinyi na si tuone, ndio tufurahi kwamba umetuma sawa sawa.
And they asked that, yeah, we saw you now. What we need is to see even those who sent you to come and visit us too. So they need also there that
Uh-huh. Yes.
Kwa hiyo
sometimes you visit them together with.
tunasema asanteni sana, na changamoto tumepata, na ile kitu ni ngumu kwa upande wa Masai, lakini tumejitahidi sana, lakini ilikuwa ni kitu ngumu sana.
Yeah, it was hard because it's a part of Maasai culture. So to change them was hard, but they made a real big effort to.
Yes, I know.
Kwa hiyo asanteni sana, na tunasema asanteni sana.
They still say thank you, thank you.
Asanteni sana.
They appreciate. Oh, asante
Karibu tena mama
Haya, haya.
Mama Maria.
Maria.
Haya.